Upandaji wetu sisi wa miti umetuleta tumekuwa marafiki wa jamii inayotuzunguka kwa sababu ile ya kukutana nao wanapotuhitaji, tuwape elimu, tunawapa elimu. Alafu pili, upandaji wa miti umepunguza umeleta mwamko, hamasa kwenye jamii kujua kwamba wanahitaji kumbe kutunza mazingira ili kurudisha hali ya mazingira ya zamani ilivyokuwa. Kwa mfano ukiangalia Serengeti tunapata shida ile ya mvua zile za wakati zinakuwa hazinyeshi kwa wakati. Sasa watu baada ya kupewa hiyo elimu ya miti, naona sasa watu wameamka vizuri na wanapanda miti kwa ajili ya kuleta mazingira yetu yakawa kwenye ubora zaidi.
Tulikuja na huu mradi wa SEMA ambao unatekelezwa kuanzia mwaka 2018 mpaka 2020 baada ya kuona matatizo yaliyopo katika jamii zinazoishi pembezoni mwa hifadhi ya taifa Serengeti na Masai Mara kule Kenya. Moja, hawa wananchi wanapambana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pili, kuna mashambulizi au uvamizi wa wanyamapori katika maeneo yao ya mashamba. Kwa hivi tuliona tuje tusaidie wananchi katika kupambana na haya matatizo mawili ili tuweze kuwasaidia katika uchumi wao.
Umoja wa Ulaya uliamua kufadhili mradi huu kwa kuona changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zinakabili uhifadhi wa wanyamapori, lakini pia matatizo ambayo yalikuwa yanajitokeza kutokana na wale wanyamapori kuingia kwenye makazi ya wananchi.
Kila nchi inahangaika na eneo lake. Sasa washa hii sasa lazima itoke na azimio moja ambalo wataalamu wa nchi zote hizi mbili watakuwa na azimio moja ambalo litatekelezwa bila kujali nchi, kwa sababu wanyama hawa ambao tunawasimamia hivi sasa wao hawajui mipaka ya nchi.